Haleluya. Jambo la kwanza ni mshukuru Mungu kwa ajili ya mafanikio makubwa ya semina yetu kwenye madhabahu hii. Sema amen. Sasa nilitegemea ibada itakuwa kubwa kuliko semina, kumbe semina ina watu wengi kuliko ibada. Kwa ina maana tuna watu wengi kutoka nje, si ndio? Hebu tumpongeze Bwana Yesu kwa makofi ya shukrani. Amen. Nilikuwa namwambia mchungaji, tukifanya semina nyingine inabidi tufunge maskrini nje kama tunavyofanya maeneo mengine. Kama tu hii imeshangaza hivi, nilikuwa maana mawazo yangu ibada itakuwa kubwa kuliko semina, kumbe semina ni kubwa kuliko ibada. Jana tumetoka hapa kama saa 2 na juzi saa 2 na Mungu ametenda Kilimanjaro. Sema amen. Naomba useme Bwana Yesu, niko mbele zako asubuhi ya leo, nisaidie, niwezeshe, nielewe na neno lako katika jina la Yesu. Nisaidie Baba, nisaidie Mfalme, nisaidie mwaminifu katika jina la Yesu. Amen. Somo ambalo Mungu ameweka moyoni mwangu usiku kwa ajili ya ibada hii, toba ya sadaka kutokukubalika na Mungu. Toba ya sadaka kutokukubalika na Mungu. Wengi tunaleta sadaka, lakini ni wachache ambao ndani yao wanatamani sadaka yao ikubaliwe na Mungu. Wengi wanatoa kimila. Nafahamu naposema kutoa kimila, ni mtu ambaye analeta sadaka lakini hana hofu ya Mungu anayempa sadaka. Sema amen. Na mimi nilishangaa sana usiku, Mungu ananiambia kuna shida kwenye hili eneo kwa watu wengi. Ndio maana nimesema ni wachache ambaye akileta sadaka kwa Mungu anatafuta Mungu amkubali, au anatafuta kwanza toba kabla ya kutoa. Wengi tunatoa kimila. Unafahamu kutoa kimila kukoje? Ni ile unasema leo ni Jumapili ni koreti, leo ni Jumapili ni jengo, leo ni Jumapili ni ujenzi. Unabeba sadaka huku ndani una hasira, unabeba sadaka huku ndani umekuja kukosoa ibada, unabeba sadaka huku ndani una vita, unabeba sadaka ndani una amani, yani unabeba sadaka nyumbani una vurugu mechi. Sadaka ya Mungu ni moyo uliopondeka. Sema amen. Sadaka ya Mungu ni moyo ulionyenyekea. Sadaka ya Mungu ni moyo uliotulia. Sadaka ya Mungu ni moyo wenye haki mbele za Mungu. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Kwa mfano, soma Yoeli sura ya kwanza mstari wa 13 na wa 14. Yoeli sura ya kwanza mstari wa 13 na 14. Neno la Mungu linasema hivi, Yoeli sura ya kwanza mstari wa 13 na 14. Anasema hivi, jikazeni mkaomboleze enyi makuhani, pigeni yowe enyi wahudumu wa madhabahu, njooni mlale usiku kucha katika magunia, enyi wahudumu wa Mungu wangu, kwa kuwa sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji zimezuiwa katika nyumba ya Mungu wenu. Takaseni saumu, itieni kusanyiko la dini, wazee wakusanye wenyeji wote wa nchi, waende nyumbani kwa Bwana Mungu wenu na kumlilia. Sema amen. Unaona lile neno sadaka kuzuiliwa. Unaweza ukaleta sadaka, lakini kumbe Mungu amezuia sadaka. Kwa nini anazuia sadaka? Kwa sababu unaleta sadaka ambayo moyo wako wenyewe hauko tayari kutoa. Moyo wako wenyewe umejaa manunguniko, umejaa vita. Moyo wako wenyewe haumpendi Mungu, lakini umebeba sadaka. Biblia inasema Mungu aliita wahudumu wa madhabahu waje kwenye madhabahu yake walie, kwa sababu sadaka imezuiwa. Sema amen. Huwa mara nyingi nasema hivi, madhabahu inayopokea sadaka au Mungu akipokea sadaka kwenye madhabahu, kati ya kitu mojawapo ambacho utakiona kwenye nyumba ya ibada ni hofu ya Mungu. Sadaka ikipokelewa, utaona hofu ya Mungu, utaona kupendana, utaona kanisa likikua, utaona familia zikibarikiwa, utaona watoto wakifanikiwa kwenye masomo, utaona ndoa zikiwa na amani. Lakini hivi vitu vyote vitokee, sadaka ikubalike kwenye madhabahu, sadaka ipokelewe kwenye madhabahu. Sema amen. Kati ya kitu ambacho tunahitaji kutamani na kukiona ni kuona sadaka yetu inapokelewa kwenye madhabahu. Hapa inazungumziwa kuzuiliwa kwa sadaka au sadaka kuzuiwa. Soma na mimi, ngoja nitaenda hapo, nitaenda jambo la kwanza, lakini nitaka tu uone Mungu anapoita wahudumu wa madhabahu, Mungu anapoita waombaji wa madhabahu, Mungu anapoita wazee, anapoita watu katika nchi, alitafuta funga. Yaani Mungu anatafuta funga kutoka kwa watu ili sadaka yao isizuiwe. Sema haleluya. Katikati ya wiki nilikuwa nazungumza nikasema ni mara chache utakuta watu wanalala madhabahuni kwa ajili ya kuombea ibada. Kwa mfano, mchungaji amkie nyumbani, mwinjilisti amkie nyumbani, wazee wa kanisa waamkie nyumbani, waombaji waamkie nyumbani. Ni nani amelia na madhabahu ili Mungu apokee sadaka ya madhabahu? Kwa sababu kama kila mtu analala nyumbani, mwezi wa kwanza wote tumelala nyumbani, kila Jumapili wote tunalala nyumbani, tukija asubuhi hakuna waliowahi masaa 2 kabla, hakuna waliowahi lisali moja kabla, ili sadaka yetu isizuiliwe kwenye madhabahu. Ni gharama kubwa, kwa sababu kama leo kila mtu amekuja saa 1 kwenye madhabahu, ni nani ambaye ameenda mbele za Mungu akamwambia Mungu, mimi ninaomba kila Mkristo atakayekuja kwenye ibada leo sadaka yake isizuiliwe, kwa sababu kuna sadaka ya mjane kwenye hii ibada, kuna Kuna sadaka ya yatima kwenye hii ibada, kuna sadaka ya maskini kwenye hii ibada, kuna sadaka ya mtu ambaye kwenye familia yake hakuna mtu aliyefanikiwa, hakuna aliyesoma, hakuna aliyefika chuo kikuu, hakuna aliyejenga nyumba nzuri. Unajua muujiza wa kila mtu pamoja na maombi, pamoja na mahubiri, lakini muujiza wa mtu uko kwenye sadaka yake. Sema amen. Mimi nakusemesha hivi, muujiza wa mama wa Sarepta ili aishi na mtoto wake asife kwenye ile miaka 3.5 ya njaa ilifungwa kwenye sadaka. Haleluya! Kwa sababu Biblia inasema wakati kijito Kedroni kimekauka na kunguru hareti tena mkate, Biblia inasema Mungu alimwambia Elia, nenda kwa mama mmoja wa Sarepta ukamwambia yeye akupe mkate. Ndio kuishi kwa yule mama na kuishi kwa Elia kulifungwa kwenye sadaka ya mama mmoja ambaye Mungu alijua sita ikataa sadaka yake. Kwa kuna watu huku, mchungaji Mamkwe, ni wamama wa Sarepta, ili waishi na watoto wao, sadaka yake isizuiliwe kwenye madhabahu. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Wana wa Mungu sema amen. Nasema hivi, ni sadaka yake isizuiliwe. Yule mama Mshunami ili azae mtoto, sadaka yake isizuiliwe. Ili Ana azae Samueli, sadaka yake isizuiliwe. Sadaka yake ikizuiliwa kwenye nyumba ya Bwana, Samueli azaliwe. Yule mama Mshunami ili azae, sadaka yake isizuiliwe wapi? Kwenye madhabahu. Ikizuiliwa, manake hakuna muujiza, hakuna kuongezeka, hakuna kusurvive, kwa sababu sadaka imezuiliwa kwenye madhabahu. Sema haleluya. Nasema haleluya. Unaona hasara ya kutokuombea madhabahu. Jambo la kwanza nilikuwa naweka muhtasari. Jambo la kwanza, haujaja na mahali pa kuandika, inasema hivi: toba na madhara ya kutokukubalika kwa sadaka yako mbele za Mungu kifamilia na kimafanikio. Toba na madhara ya kutokukubalika kwa sadaka yako mbele za Mungu kimadhabahu na kifamilia. Ngoja nisome Yoeli sura ya 2, tuanze mstari wa 12 mpaka wa 10 na tafika hapo wa 14. Yoeli sura ya 2 ule mstari wa 12 anasema hivi, ulikuwa ni mfungo, uliitishwa mfungo maalum. Anasema hivi, lakini hata sasa Bwana, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuombolea. Raurueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hugairi mabaya. Ni nani ajuaye kwamba atarudi na kugeuka na kutuachia baraka yake na msadaka ya unga na sadaka ya kinywaji kwa Bwana Mungu wenu? Pigeni tarumbeta katika Sayuni, takaseni saumu, kusanyeni kusanyiko kuu, kusanyeni watu, litakaseni kusanyiko, kusanyeni wazee, kusanyeni watoto nao wanyonyao maziwa. Bwana harusi na atoke chumbani mwake, na bibi harusi katika hema yake. Hao makuhani wahudumu wa Bwana na walie kati ya patakatifu na madhabahu, na waseme, uachilie watu wako e Bwana, wala usiutoe urithi wako upate aibu.
Hata mataifa watawale juu yao. Kwani waseme kati ya watu, yuko wapi Mungu wao? Sema amen. Katika Kristo sema amen. Unajua, pamoja na uharibifu wote, cha kwanza walichokuwa wananung'unika hapa, walichokuwa wanafungia hapa ni sadaka. Mungu akishaanza kurudi kupokea sadaka, Mungu akishaanza kutembelea madhabahu kupokea sadaka, uchumi wa familia unabadilika, mafanikio ya familia yanabadilika. Sema amen. Kila kilichokuwa kimekwama kinarudi. Kwa nini kinarudi? Sadaka ikishaanza kupokelewa kwenye madhabahu lazima kutokee mabadiliko, lakini sadaka isipopokelewa kwenye madhabahu kila kitu kinanyamaza. Ndio maana katika hii toba anasema hao wahudumu wa Bwana, hao makuhani wa Bwana na walie kati ya patakatifu na madhabahu, na waseme, uwaachilie watu wako e Bwana. Kwa nini urithi wako upate aibu hata mataifa watawale juu yao? Maana yake sadaka isipokubalika kwenye madhabahu, madhara yanayotokea ni familia kupigwa, ni familia kutawaliwa, ni familia kutokufanikiwa, ni familia kutokustawi. Lakini chanzo chake ni sadaka kutokukubalika kwenye madhabahu. Ninachotamani mwaka 2025 sadaka zetu zipate kibali kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, ili familia zetu zifanikiwe katika jina la Yesu. Niamini haya nayokuambia, iko hatua ya kiroho katika sadaka yako, lakini iko hatua ya kutokufanikiwa katika sadaka yako. Sema amen. Wana wa Mungu sema amen. Katika Kristo sema amen. Angalia, angalia kile kitabu cha Hagai 1:9. Hagai 1 mstari wa 9, Biblia inasema hivi. Nilikuwa nasoma haya maandiko usiku, ni kama vile sijawahi kusoma. Hagai 1:9, Hagai 1:9, neno la Mungu linasema hivi. Kitabu cha Hagai 1 ule mstari wa 9 anasema hivi: mlitazamia vingi vikatokea vichache, tena mlipovileta nyumbani nikavipeperusha. Ni kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi, ni kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa hali ya kuharibika, wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani kwake. Basi kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa zisitoe umande, nayo nchi imezuiliwa isitoe matunda yake. Nami nikaita wakati wa joto uje juu ya nchi na juu ya milima na juu ya nafaka na juu ya divai mpya na juu ya mafuta na juu ya kila kitu itoayo nchi na juu ya wanadamu na juu ya wanyama na juu ya kazi za mikono. Ndipo Zerubabeli mwana wa Shealtieli na Yoshua mwana wa Yosadaki kuhani mkuu pamoja na hayo mabaki yote ya watu wakaitii sauti ya Mungu wao na maneno ya Hagai nabii, kama Bwana Mungu wao alivyomtuma, nao watu wakaogopa mbele za Bwana. Sema amen. Unaona lile neno, hii yote ni sadaka kutokukubalika kwenye madhabahu ya Mungu. Anasema hivi, mlitazamia vingi vikatokea vichache, hata mlipovileta, anasema nilivyopeperusha, manake alivikataa. Umewahi kufikiri unaleta sadaka sahihi mbele za Mungu, alafu Mungu anakataa sadaka yako? Kwa sababu unajua unapoleta sadaka kuna kitu natarajia. Hakuna mtu ambaye ataleta leo 10,000 mbele ya madhabahu ya Bwana, ataleta 5,000 mbele ya madhabahu ya Bwana, ataleta 100,000, ataleta 20,000. Hakuna anachotazamia, hakuna. Hata tunajenga pale, kuna kitu tunatarajia kwamba nikitoa nibarikiwe, Nikitoa nifanikiwe, nikitoa uzao wangu ufanikiwe, nikitoa uzao wangu upate kazi, nikitoa ndoa za watoto wangu siwe kwamba. Hakuna anayeleta sadaka kwenye madhabahu, hakuna yani ulete, hakuna unachotarajia, hakuna. Kila anayeleta sadaka, kiwe ni kikubwa kiwe ni kidogo, maadamu unakileta kwa Mungu, kuna kitu unatarajia. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Na kuuliza, unaweza ukaleta sadaka mbele za Mungu alafu hakuna unachotarajia? Hakuna. Hakuna mtu wa namna hiyo, hakuna mjinga wa namna hiyo ambaye analeta sadaka kwa Mungu hakuna anachotarajia. Hakuna. Hata wale ambao leo wanakuja kumshukuru Mungu baada ya msiba, kuna kitu wanatarajia juu ya hiyo sadaka yao, aidha wapate amani, aidha wasipite kwenye vita ya ugonjwa wa mama yao, aidha kuna kitu wanatarajia baada ya mama kuondoka, tuendelee kukaa kwa amani, tuendelee kushikamana. Maanake wanakuja kushukuru, kuna kitu wanatarajia. Sasa angalia, wakati wanatarajia, madhabahu imekataa. Mungu anakataa, anasema okay, mtakuja kwenye ibada lakini sipokei sadaka yenu. Mnakuja mnaimba, sipokei sadaka yenu. Si unajua Mungu aliwahi kukataa hata waimbaji, anasema niondoleeni nyimbo zenye kelele. Anasema mkinyamaza mimi nitainua mawe yataniimbia. Ni Mungu huyo anakataa. Mungu akikataa, manake hakuna usalama. Haleluya. Nasema haleluya. Nasema hivi, Mungu akikataa hakuna usalama. Ndio maana ogopa sana kwenye madhabahu ya Mungu. Si mahali pa vita. Kwenye madhabahu ya Mungu ni mahali pa amani, kwa sababu ni mahali ambapo hata yule ambaye hana thamani machoni pako anategemea kukutana na Mungu. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Hata yule unayemdharau ni mahali ambapo anajua mimi nakubaliwa na nani? Na Mungu. Hata yule mtu ambaye hana heshima machoni pako, lakini ana uhakika akija kwa Mungu ana heshima machoni pake. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Ni kama vile yule mtoza ushuru na yule Farisayo walienda kwenye madhabahu. Yule Farisayo anasema mimi si kama huyu. Sema amen. Lakini yule alikuwa anatafuta kukubalika mbele za Mungu. Biblia inasema alipiga kifua chake akasema mimi ni mwenye dhambi Bwana. Yesu anauliza kati ya hao wawili ni nani alitoka mbele za Mungu amekubalika? Anasema ni yule mtoza ushuru. Kwa sababu hata yule anayejihesabia haki, hata yule asiyejihesabia haki, lakini anategemea akija kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai akubalike. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Unaona, huyu ameleta sadaka yake ni maziwa haya, lakini mwingine maziwa haya ni kitu gani kwake? Si kitu, si kitu. Nasema mwingine haya maziwa si kitu kwake, lakini huyu ni muujiza wake kwa Mungu aliye hai. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Yamkini kwa ng'ombe huyu anategemea alipe ada ya mtoto. Kwa ng'ombe huyu anategemea abebe mfuko wa simenti. Kwa ng'ombe huyu. Lakini mwingine mshahara wake ni 600,000, ni milioni. Ukimwambia maziwa si kitu kwake, lakini maskini huyo, sema amen. Katika Kristo sema amen. Maskini huyu ambaye hajasoma kaleta maziwa yake kwenye madhabahu ya Mungu. Maskini huyu unayesema kwake hawajasoma ameleta sadaka yake. Unajua anapoileta kwenye madhabahu hii anachotafuta ni Mungu ambariki, ni Mungu amuinue, ni Mungu amsimamishe, ni Mungu amtukuze, ni Mungu abariki familia yake. Lakini ni mpaka madhabahu ikubali kupokea sadaka yake. Sema amen. Ndugu zangu, sema amen. Sijui kama anaeleweka, sema amen. Ninajisikia machozi. Anasema hivi, Mlitazamia, mlitazamia. Lile neno mlitazamia, anasema mlipovileta, mlipovileta nilivipeperusha. Alafu anasemaje? Nikaita wakati mbaya juu ya nchi. Akaleta joto, akaleta nini, akaleta nini, akaleta wakati mbaya kwenye kazi za mikono. Angalia, ni kwa sababu ya sadaka kukataliwa. Sema amen. Yesu wangu sema amen. Yesu wangu sema amen. Jamani, tunasoma habari ya Anania na Safira. Kilichosababisha wafe yeye na mke wake ni sadaka kukataliwa. Haleluya. Katika Kristo, haleluya. Nasema kilichosababisha wafe yeye na mke wake ni sadaka kukataliwa. Sadaka isingekataliwa, isingekataliwa, Anania na Safira wasingekufa. Kilichosababisha Kaini amuue ndugu yake ni sadaka kukataliwa. Kwani kilichoinua hasira ndani ya Kaini, sadaka yake ikukubalika, ya mwenzake ilikubalika. Kwa mtu ambaye sadaka yake isipokataliwa, tutegemee mauti kwake, tutegemee hasira kwake, tutegemee ugomvi kwake. Kwa nini? Sadaka ndio inayobadilisha tabia ya mtu, lakini ndio inayobadilisha tabia ya nchi, ndio inayobadilisha akili za mtu, ndio inayobadilisha ufahamu wa mtu. Ndio maana nenda kaangalie ile familia ambayo sadaka zao ukubalika kwenye madhabahu ya Bwana, uzao wao unastawi, uzao wao huongezeka, uzao wao, ndoa zao zinakuwa na amani. Sio zile ndoa za kuachana achana, ni kwa sababu dhabihu yao inakubalika mbele ya Jehova. Sema amen. Usilete sadaka kwa kiburi, njoo kwenye madhabahu ya Bwana kutetemeka. Sema amen. Jamani, sema amen. Katika Kristo sema amen. 2025 Mungu abariki madhabahu hii katika jina la Yesu. Yaani ukija ibada useme nimekuja ibada. Madhabahu inayopokea sadaka, yaani ukitazama moyo wako unaogopa. Ile hali ya mashindano inakuwa haipo. Ile hali ya kugombana gombana inakuwa haipo, kwa sababu kila mtu anatetemeka juu ya madhabahu. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Katika Kristo sema amen. Yesu wangu sema amen. Hata kama umenuna sema amen. Kuna watu ibada wananuna. Ukinuna ibadani, sina nyumbani nako ni hatari. Tutakanyaga mji wako ukinuna ibadani. Ibadani ni mahali pa furaha. Sema amen. Jambo la pili, si nimeeleweka kwenye jambo la kwanza? Jambo la pili, jambo la pili, faida ya sadaka kupokelewa kwenye madhabahu. Faida ya sadaka kupokelewa kwenye madhabahu. Iko faida ya sadaka yako kupokelewa kwenye madhabahu, iko faida. Ziko faida nyingi, lakini tutatazama chache, lakini ziko faida. Na kwa sababu mtu anatafuta faida ya kuleta sadaka kwenye madhabahu, moyo wake unahangaikaga na toba kwanza kabla ya kutoa. Sema amen. Angalia 29 Mambo Nyakati wa Kwanza, Nyakati wa Kwanza sura ya 29. Neno la Mungu linasema hivi. Nyakati wa Kwanza sura ya 29, alafu nitasoma na andiko lingine. Neno la Mungu linasema hivi: kisha mfalme Akawaambia kusanyiko lote, Sulemani mwanangu ambaye Mungu amemchagua peke yake akali ni mchanga bado na mororo, na kazi hii kubwa, kwani nyumba hii ya enzi si kwa mwanadamu ila kwa Bwana Mungu. Basi kwa uwezo wangu wote nimeiwekea nyumba ya Mungu wangu dhahabu kwa vitu vya dhahabu. Anaelezea ni sadaka, lakini angalia ule mstari wa kwanza. Unajua sadaka ni unyenyekevu. Anajaribu kuelezea kusanyiko kwa nini analeta sadaka. Sema amen. Kwa mfano, ninakusimamisha hapa, naambia kwa nini unatoa sadaka? Ninakwambia njoo hapa mbele, hebu nifundishe kanisa kwa nini unatoa sadaka. Ni kwa sababu lazima uwe na maelezo. Mwingine anasema ninatoa kwa sababu ninacho, atakwambia hivyo. Mwingine atakwambia watoto wangu wamesoma ndio maana ninatoa. Hiyo sio sababu, hicho ni kiburi. Sema amen. Mimi ninatoa kwa sababu nina gari, hicho ni kiburi. Mimi ninatoa kwa sababu nimesomesha watoto, hicho ni kiburi. Mimi ninatoa kwa sababu ninafanya kazi, hicho ni kiburi. Daudi anasema kazi hii si kwa mwanadamu ila ni kwa Mungu. Sema amen. Anasema na Mungu amemchagua huyu mwanangu akari ni mchanga bado, na kazi hii ni kubwa. Basi kwa uwezo wangu nimeiwekea akiba nyumba ya Bwana Mungu wangu kwa fedha, kwa vitu vya fedha nimeiwekea akiba kwa nyumba ya Bwana Mungu wangu nimeiwekea akiba. Angalia maelezo, yaani hata we mwenyewe kama uko tayari kutoa pamoja na Daudi utatoa. Yaani moyo wake, kwa nini unatoa? Haleluya! Hivi mtu akija kwako akiiona sadaka yako atamuona Mungu ndani ya hiyo sadaka. Hivi mtu akikuona sai, ninakwambia inuka ukatoe sadaka, yaani mtu atamuona Mungu kwenye hiyo sadaka yako. Wengi wanaonekana wao kuliko Mungu. Mimi nataka kwenye sadaka usionekane wewe, aonekane Mungu. Sema amen. Katika kingi, katika kichache ulicho nacho, unapoleta aonekane Jehova, usionekane wewe. Yaani wewe kufa ndani ya sadaka, alafu sadaka ndio iishi ndani yako. Sema amen. Katika Kristo, sema amen. Angalia Nyakati wa Kwanza sura ya 22 mstari wa 8. Angalia Nyakati wa Kwanza sura ya 22 mstari wa 8, anasema hivi. Nyakati wa Kwanza sura ya 22 ni mstari wa 6. Ndipo akamwita Sulemani mwanaye akamwagiza, mjengee Bwana Mungu wa Israeli nyumba. Daudi akamwambia Sulemani mwanaye, kwangu mimi nia yangu ilikuwa kujenga nyumba kwa ajili ya jina la Bwana Mungu wangu, lakini neno la Bwana likanijia kusema, wewe umemwaga damu nyingi na vita vikubwa umevifanya, wewe utajenga nyumba kwa ajili ya jina langu, kwa sababu umemwaga damu nyingi juu ya nchi machoni pangu. Tazama, tazaliwa mwana atakayekuwa mtu wa kustarehe, nami nitamstarehesha mbele za adui zake pande zote, kwani jina lake litakuwa Sulemani, nami nitawapa Israeli amani na utulivu siku zake. Huyo ndiye atakayenijengea nyumba kwa jina langu, naye atakuwa mwanangu, nami nitakuwa baba, nami nitafanya imara milele kiti cha ufalme wake juu ya Israeli. Sasa mwanangu, sasa mwanangu, sasa mwanangu, na sasa mwanangu, Bwana na awe pamoja nawe, ukafanikiwe na kuijenga nyumba ya Bwana Mungu wako kama alivyonena kwa habari zako. Bwana na akupe busara na akili, akakuagize juu ya Israeli Ili ishike torati ya Bwana Mungu wako, ndipo utakapofanikiwa. Ukiangalia kuzitenda amri na hukumu Bwana alizomwagizia Musa juu ya Israeli, uwe hodari na moyo mkuu, usiogope, usifadhaike. Basi sasa tazama, katika shida yangu nimeiwekea akiba. Anaelezea katika Kristo, sema amen. Haleluya. Angalia moyo wa sadaka. Nasema angalia moyo wa sadaka, angalia moyo wa sadaka. Yesu wangu, sijui nizungumze na wewe lugha gani. Nasema hivi, angalia moyo wa sadaka. Unajua moyo wa sadaka ni moyo uliopondeka sana, ni moyo ulionyenyekea sana. Moyo wa sadaka si moyo wa kiburi. Angalia ujamaa anachozungumza. Unajua sadaka inatengeneza mtu wa akiba kwenye familia atakayepambana na vita iliyosalia katika umri wako. Ngoja nikwambie, kuna vita umepambana nayo wewe hujaimaliza. Daudi alipambana na vita ya Wafilisti miaka yake yote toka ajawa mfalme, hata baada ya kuwa mfalme, vita yake ilikuwa ni kupambana na adui. Pamefika mahali ni jioni, sema ni jioni. Si unajua kila mtu ana jioni yake. Angalia hata sura ya kwangu na ya kwako. Hata mimi sio muda mrefu nitaenda jioni, sio muda mrefu. Lakini kuna wengine ukitazama sura ni jioni, sema amen. Ukitazama kichwani nywele za nyeupe zimetokea, ni jioni. Haleluya, nasema haleluya. Hapa mimi nazungumzia jioni ya Daudi ambayo anahitaji afanye vitu, lakini umri unakataa kwa sababu ni jioni. Sema amen. Mwangalie uliyekaa naye, mwambie uko mchana, uko asubuhi, uko jioni. Zungumza naye, kwa sababu kuna vitu vya kufanya jioni, kuna vitu vya kufanya mchana, kuna vitu vya kufanya asubuhi. Mimi nitakushangaa uko jioni bado unapambana na kazi ya Mungu, ni mpinzani, lakini uko jioni ni muongo, uko jioni unagombana na madhabahu ya Mungu, uko jioni. Takushangaa jioni tunatafuta mrithi, jioni inatafuta mrithi. Nasema jioni inatafuta mrithi. Sema amen. Unajua jamaa akiwa jioni anataka akabebe zege, ikiwa jioni anataka akabebe tofari. Mungu akamwambia usinitanie, wewe ni jioni, ila nitainua mtoto. Haleluya! Katika uzao wako ataitwa Sulemani. Anasema huyo ndiye atakayenijengea nyumba. Wewe ni jioni, umefanya vita, umemwaga damu, lakini kwenye uzao wako nimejisazia akiba ya mtoto anaitwa Sulemani. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Ndio maana ukiona una nguvu, kumbuka kuomba akiba yako ni nani katika uzao wako. Mungu anaweza akakupa watoto watano, lakini ana akiba ya mmoja tu atakayetembea pale ulipoishia wewe, atakayesimama mahali ulipoishia wewe, atakayepigana vita mahali ulipoishia wewe. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Tulikuwa tunaombea watu hapa. Mimi nimemfahamu mchungaji Mamkwe miaka 14 iliyopita sasa, lakini angalia nilipomwona akiwa Sembeti, akiwa Mawanjeni, akiwa Mawanda, akiwa Mkuu, nilipomtazama, nilipofika hapa nikasema Yesu ni jioni tayari, kwa sababu hata nikimwambia ombea watu naona sahi anakwepa, jioni inakataa. Saizi ni mwangalizi.
Jioni imeingia. Sema amen. Najaribu hata kumuhimiza, ninaona tu atakuja atanipiga chenga, atakemea kidogo, anasimama kule. Jioni zile nguvu za mchana zimeisha. Haleluya. Nasema jioni, sema jioni katika Kristo, sema jioni. Mchana unavaa miwani ya nini? Asubuhi unavaa miwani ya nini? Macho yako hajachoka, lakini jioni ikiingia unatafuta tetekosi iko wapi, unaandika hapa. Hata kuongea ulimi wako uchanganyi kama mchana. Mtu atajua uko jioni, ukiongea unavuta maneno uko jioni. Mchana hata kipodozi kinakubali, jioni kipodozi hakikubali. Nyi mabinti mlioko, pakeni sana kipodozi, saa hii ni mchana, lakini jioni ikiingia, yani ngozi yenyewe imechoka, hata ukitafuta chara kimoja jioni inakataa. Sema amen. Ninazungumzia sadaka anayoitoa Daudi jioni, lakini akiwa mchana alishindwa kuitoa. Angalia, akaishia kusema na Sulemani. Mungu anamwambia umefanya vita, umemwaga damu. Aa, sadaka yako hii sitaipokea, ila sadaka hii naipeleka kwa Sulemani mwanao. Ndo jamaa amemwita Sulemani. Haleluya. Anajaribu kumweleza, anajaribu kumsimulia, anamweleza nia yake na namna Mungu alivyokataa nia yake. Ninachozungumzia hapa, asante Mungu akuikataa sadaka ya Daudi. Ndio ninachomtukuza Mungu katika jina la Yesu. Ile sadaka aliihamisha, ilienda kwa mtoto. Mtoto ndiye aliyeitumia sadaka ya baba yake. Nataka nikwambie, sadaka yako sahi wanahitaji waitumie watoto wako katika jina la Yesu. Kwa mfano, una miaka 60, una miaka 70, hiyo sadaka unaitoa hapa si kwa ajili yako. Hiyo sadaka unaitoa hapa ni kwa ajili ya watoto wako katika jina la Yesu, ni kwa ajili ya wajukuu zako katika jina la Yesu. Sasa kwa mfano, mchungaji akasema natoa sadaka kwa ajili yangu, Mungu anasema nimekupa watoto. Hata kanisa linamwambia bado miaka 2, bado mwaka mmoja arudi nyumbani. Manake ni jioni. Sadaka anayoitoa saa hii haitoi kwa ajili yake, anaitoa kwa ajili ya watoto wake, kwa sababu ni jioni. Sema amen. Jamani, ulishazaa mpaka umefunga kizazi, wewe si uko jioni? Unatafuta baraka ya nini? Wewe unachotafuta ni kula vizuri, utibiwe vizuri. Sema amen. Ni jioni. Bwana asifiwe. Yaani siku ukiitwa kwenye ushauri uvae vizuri, ndicho unachotafuta saizi, lakini watoto wako ndio wanahitaji kujenga hekalu la Bwana. Sema amen. Wanahitaji kujenga familia zao. Sema amen. Wanahitaji kusomesha watoto wao, kwa sababu ni wakati wa kujenga. Lakini kitakachowavusha kama Daudi alivyomvusha Suleiman ni sadaka yako inayokubalika mbele za Mungu aliye hai, inayokubalika mbele ya madhabahu ya Bwana. Sema amen. Leo tutakuwa na sadaka ya kuifungua madhabahu. Ipokee sadaka zetu katika jina la Yesu. Sema haleluya. Mwanzo 8, Mwanzo 8 mstari wa 20. Mwanzo 8 mstari wa 20. Mwanzo 8 mstari wa 20. Neno la Mungu linasema hivi. Mwanzo 8 mstari wa 20 anasema hivi: Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, Sitailani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Muda nchi dumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku, havitakoma, havitakoma. Sasa angalia, ukienda sura ya 9 baada ya Mungu kupokea hii sadaka, unaona sura ya 9 mstari wa kwanza, Mungu akambarikia Nuhu na wanawe, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Kila mnyama wa katika nchi atawaogopa ninyi na kuwahofu, na kila ndege wa angani, pamoja na vitu vyote vilivyojaa katika ardhi. Sema amen. Anazungumza pale, kuna samaki wote wa baharini vimetiwa mikononi mwenu, kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu, kama nilivyowapa mboga za majani, kadhalika nawapa hivi vyote baharini, bali nyama pamoja na uhai, yani damu yake msile. Anazungumza, lakini angalia, haya yote yanatokea baada ya sadaka kukubalika. Sema haleluya. Unajua Nuhu ndo alikuwa ametoka kushuka kwenye safina, nchi yote haina mtu, haina mnyama, watu wamekufa. Kwa lugha tunasema uvundo ulikuwa unatokea. Ndo jamaa anashuka akamjengea Mungu madhabahu. Alipomjengea, Biblia inasema Bwana akamsikia, Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Sema amen. Katika Kristo, sema amen. Angalia Mungu alichosema, sitailani nchi tena. Unajua sadaka yako ikikubalika inapambana na laana zako na vita yako na mateso yako. Sema amen. Katika Kristo, sema amen. Nyumba yako isikose sadaka. Sema haleluya. Nasema hivi, nyumba yako isikose dhabihu. Nyumba yako isikose sadaka ya Mungu. Mungu anapokuja kwako aione sadaka kwako, asione vita kwako, asione maneno kwako, asione vikao vya uharibifu kwako. Anapokuja aione sadaka kwako. Akiiona sadaka kwako, nyumba yako imebarikiwa katika jina la Yesu. Sema amen. Ni Yesu alikuwa anasema palikuwa na wanawake wengi katika nchi ya Israeli, lakini Mungu hakumtuma Elia aende kwa kila mwanamke. Biblia inasema alimtuma kwa mama wa Sarepta. Haleluya. Ndugu zangu, nasema haleluya. Leo zaeni matunda mema, zaeni matunda haya. Safi, safi, nasema safi. Lakini Mungu anapokuja kwako aone sadaka. Usikubali kuwa ajenti wa adui, kubali kuwa ajenti wa Mungu aliye hai katika jina la Yesu. Usitumiwe, mtumikie Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Katika Kristo, Bwana asifiwe. Nakumbuka kule kwetu Tukuyu, baba ukimwomba kitu cha kanisani alikuwa anaenda mgombani, anachagua mgomba mmoja, anasema hii ndiyo ndizi ya sadaka ambayo umeniomba kwa ajili ya kanisani. Anaenda mgombani, anachagua mgomba mmoja, Anakupa. Sema amen. Nilikuwa na hata wakati amekufa nimekuwa nikimtafakari yule mzee. Sema amen. Anachagua katika shamba lake, anakupa mgomba mmoja, anakwambia kile ulichoniomba cha kanisani, mgomba wako huu. Kwa ndizi kikomaa, akija mtu kununua anasema ndizi yako peleka kile ulichoniomba. Unataka sare ya kanisani, unataka ni vazi la sisi kule kwaya zinaimba sana, kuna kwaya ya watoto na vijana nani, anakwambia ile sare yako, ndizi yako hii, anakupa ndizi moja mgombani, unaikata unauza, ni sadaka yako kwa Mungu. Sema amen. Katika shamba lako chagua ndizi moja, ni ya Yesu. Mwambie Yesu, hili shina sio langu, ni la kwako. Yaani Mungu anapopita kwako asione chochote, aone sadaka. Nasema aone sadaka. Mungu alituma watu watatu ambao walikuja kwa mfano wa mtu, wakamsalimia mtu mmoja anayeitwa Ibrahim. Ibrahim anakuja kujua baadaye ni malaika. Amewapa chakula, amewapa maji, amewapa mkate, amewapa nyama. Haleluya. Utajua ni lini Mungu atapita kwako. Mungu akiona sadaka kwako, haipiti nyumba yako. Nasema haipiti nyumba yako katika damu ya Yesu. Aliiona sadaka kwenye nyumba ya Kornelio. Alikuwa hajaokoka yule mtu, alikuwa hajaokoka, lakini malaika alikuja mchana kwa upe akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika. Maana yake Mungu alikuwa anapitaga kwenye hiyo familia, anakuta sadaka yake, anatuma mjane, anakuta sadaka yake, anatuma yatima, anakuta sadaka yake. Hivi Mungu akituma mjane kwako, ataikuta sadaka yake? Akimtuma yatima kwako sai, ataikuta sadaka yake? Nasema hivi, ataikuta sadaka yake. Wewe si unaona una yatima nyumba ya jirani, anaenda shule ana nguo, anaenda shule ana viatu, lakini unayo pesa ndani. Umewahi kubeba shati kule Imo? Umewahi kubeba shati kule Mwika siku ya Ijumaa? Umewahi kubeba kaptura? Umewahi kubeba sketi? Umewahi kubeba viatu? Unasema Mungu, hii ni sadaka ya yatima, uliitunza kwangu. Sasa yatima vaa viatu, sasa yatima vaa shati, sasa yatima beba hizi daftari uende. Umewahi kufanya hivyo? Si unaona? Ni kwa sababu kwenye nyumba yako hakuna sadaka ya Mungu. Lakini kama kuna sadaka ya Mungu, yani huyo yatima hutajua ni saa ngapi umechukua hela umempa, hutajua ni saa ngapi umenunua shati, hutajua ni saa ngapi umenunua kiatu, kwa sababu kwenye nyumba yako kuna sadaka ya Mungu. Ninakuombea katika jina la Yesu, nyumba yako isikose sadaka ya Yesu, isikose sadaka ya Mungu aliye hai, isikose sadaka. Mwambie Mungu, hii sadaka ni ya yatima, sitakula kilo moja ya nyama. Hii sadaka ni ya yatima, sitanunua mchele. Yatima naye avae, yatima naye aende shule, kwa sababu nyumba yako ina sadaka ya Mungu aliye hai. Sema amen. Una mama mwenzako anatia huruma, hujawahi kubeba hata kitenge. Yesu wangu, umevipanga viko hivi. Sema amen. Una mama hapo hata vaa yake ni ya shida. Nilikuwa namwambia mchungaji Mamkwe hapa na Marisa sasa hivi, ni juzi nilikuwa namwambia, mimi nimekuja mara nyingi, nimefanya semina, mama mmoja ananipigiaga simu, mtoto wake wa kike akaniambia, mama huwa anakutafuta sana. Nikanyamaza kimya. Mungu akaniambia, huyu mama amezaa watoto wa kiume, alitegemea wamvike, lakini watoto wake wote wa kiume wawili ni warevi.
ambao hawajui mama anavaa nini, hawajui mama amekunywa chai, hawajui sikukuu mama amevaa nini. Ndo Mungu ananiambia, akaniambia, beba sadaka ya mtoto wa kiume anayoipeleka kwa mama aliyemzaa. Nikashtuka, nikasema sadaka ya mtoto wa kiume kwa mama ni sadaka gani? Ni gauni? Ni kitenge? Ni chai? Sema amen. Katika Kristo sema amen. Mtoto yoyote anayeenda kwa mama, hata ungewakuta mama na baba ukawapa 50,000, lazima mama atageuka pembeni, naambia mwanangu, nina jambo fulani, nipe hela. Sasa mama, mbona nimewapa ile pale? Ndivyo walivyo wamama, wana mambo ya ziada. Usije ukasema baba mnapewaga sawa na mke wako hela, si kweli. Sema amen. Nasema amen. Wamama semeni ukweli, mnapewaga hela sawa na waume zenu? Lazima kwako kuna cha ziada. Kweli pale mbele utapokea mtoto wetu Mungu akibariki, lakini mama utaona tu anaenda na mtoto mgombani, ataenda na mama jikoni, lazima amsemeshe cha ziada atoe. Sema amen. Na mimi nimekuwa hivyo, nazungumza nikasema, Mungu, sadaka ya huyu mama umeniambia. Kwa nikamwambia mtoto wake, siku nitaongea na mama ni siku nimeongea, nimekutana naye. Kwa nikatafuta kitenge cha gharama nikaweka na sukari huko ndani, nikamwambia mwambie mama niko Komakundi. Akaja yule mama. Cha kwanza nilipeleka sadaka mbele yake, nikamwambia naomba ukavae, naomba ukanywe sukari. Yule mama akashukuru, ndipo akafungua moyo wake kuniambia, akaniambia, mwanangu, mtoto wa kiume ndo mwenye mji, ndiye ninayemwangalia na wazazi ndiye tunayemwangalia, kwa sababu ni mwenye mji. Ananiletea kile ambacho Mungu alikuwa ananiambia. Sema amen. Akaongea na machozi yanamtoka, anaongea na machozi yanamtoka. Nikamwombea faraja. Baadaye nikaona moyo wake umechangamka. Kile alichohitaji amfanyie mtoto wa kiume, nimemfanyia mtoto wa kiume ambaye ndo mimi. Nasema kitu cha wiki hii. Haleluya. Nasema haleluya. Nasema tena haleluya. Kwenye nyumba yako iko sadaka ya Mungu aliye hai. Ndo maana ya huu ujumbe. Kwenye nyumba yako kuna sadaka. Yamkini wewe utamvika mwanamke mwenzako kwa sababu mtoto wake ameshindwa kumvika, lakini wewe watoto wako wanakuvika, na wewe chukua hicho wanachokuletea, mvike mwanamke mwingine ili mtoto wako aendelee kubarikiwa katika jina la Yesu. Mwambie Mungu, umebariki watoto wangu ili wengine wabarikiwe. Funga Biblia yako. Mungu akinipa neema nitaendelea asubuhi kwenye kumshukuru Mungu. Lakini ninachotafuta, hii madhabahu ipokee sadaka zetu. Sema amen. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, wewe ni Mungu wa rehema.
Wewe ni Mungu wa kusamehe, wewe ni Mungu wa kuhurumia, wewe ni Mungu wa kutakasa, wewe ni Mungu wa kuponya. 2025, pokea sadaka zetu kwenye madhabahu yetu, ili tubarikiwe na watoto wetu, ili tubarikiwe na uzao wetu, ili tubarikiwe na familia zetu. Madhabahu yetu iwe madhabahu ya amani, iwe madhabahu ya upendo, iwe madhabahu ya kusameana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. E Yesu, ni mwaka mpya, ni mwaka mpya, ni mwaka mpya, ni mwaka mpya. Tusaidie Bwana, tusaidie Yesu, tusaidie mwaminifu, tusaidie Jehova, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, amen. Katika Kristo sema amen. Asubuhi ya leo, chochote ulicho nacho, sijawahi kufundisha ujumbe huu, ndo mara ya kwanza nafundisha kwenye madhabahu hii. Nimepata shida usiku. Shika sadaka yako ulionayo, yoyote ile ulionayo, tumwambie Mungu ikubali madhabahu yetu mwaka 2025. Nilikuwa nawaambia tumefanya semina ya watu wengi, lakini imetumika hii madhabahu kuponya. Mimi naweza nikamwambia njoo jioni uje uone, utakuta kuna mahali pa kukaa watu leo, lakini angalia, imebeba hii madhabahu watu kutoka Rombo walikuwepo hapa, watu kutoka maeneo tofauti tofauti, sharika tofauti tofauti wamekuja hapa. Mungu aishikilie hii madhabahu katika jina la Yesu. Kwenye madhabahu hii Mungu akabariki watoto walioko safarini na walioko huku, Mungu awabariki. Lakini kwenye madhabahu hii watoto wetu wa kike na wa kiume wakaolewe katika damu ya Yesu. Hata sisi tukaseme Mungu, tumezaa watoto wametupa fahari hii katika jina la Yesu. Sema amen. Tuimbe zaeni matunda mema wakati tunaleta hii sadaka kwenye madhabahu. Wakati tunaleta madhabahu, zaeni. Namba ngapi? Namba ngapi? Namba ngapi wimbo? Naomba chombo cha sadaka. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Tuianze upya 440, zaeni matunda mema.
Karibu.
Zaeni matunda mema.